Kiwango cha ujinga ulichonacho ndicho kinachoamua kiwango cha uharibifu au matatizo kuja kwako. Kiwango cha ujinga ulichonacho, yani kama kinapimika kwenye pasenti, natoa mfano, labda una kiwango cha ujinga 30%, jiandae kupokea matatizo 30%. Yani tatizo lolote lililokutokea na sasa nalo lilitumia mlango wa ujinga. Kwa hiyo kiwango cha ujinga ulichonacho ndicho kinachoamua kiwango cha matatizo, kiwango cha changamoto, kiwango cha kukwama, kiwango cha majeraha ndani ya moyo wako. Bwana asifiwe sana. Lakini pia ukiwa na utele mwingi wa ujinga, jiandae kuwa makao au dustbin au dampo au store ya matatizo yote duniani. Ukiwa na utele mwingi wa ujinga, Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa sababu hawana maarifa. Maarifa is a knowledge. Knowledge is all about information. Amen. Maarifa ni information, taarifa. Tuko pamoja? Kwa hiyo ukiwa na utele mwingi wa ujinga katika kitu chochote, jiandae huku duniani kuwa dampo la matatizo yote duniani. Si kama unaelewa uzito hiki kinachosema kwako. Ukisoma studying mbalimbali za vitabu, watu ambao wametangulia kwenye kuwepo duniani na kuelewa vitu mbalimbali, tafiti zinasema, na hii kitu naomba iwasaidie sana watu ambao mko talented, wenye vipawa. Tafiti zinaonesha asilimia kubwa ya watu wengi wenye vipawa hawapendi kusoma. Hawapendi kusoma kwa sababu wao kama ni mwimbaji, as long as vocal inatoka anaweza akapanda key zote, then kusoma so what, kwa ajili ya nini? Kuna niongezea nini mimi? Tuko pamoja? Lakini siku zote watu ambao wenye talent na wanawekeza kwenye studying, kusoma, siku zote wanadumu kwa muda mrefu katika hiyo field, katika hiyo kipawa walicho nacho. Kinachokupa waranti kudumu kwenye gift, kwenye zawadi, karama, huduma yoyote katika mwili wa Kristo huku duniani, sio ile karama, sio ile gift, ni knowledge ulionayo juu ya kile kitu. Tuko pamoja? Na ndio maana kwa mfano kinachoamua ili kanisa liendelee kustawi, liendelee kuongezeka, sio watu waliomo ndani, ni knowledge ambao watawekeza viongozi ambao mbingu imewaamini kwa ajili ya kulea kundi, watakavyoendelea kukaa barazani pa Mungu, kutafuta knowledge mpya na kusoma Biblia kila wakati na kupokea ushauri mbalimbali. Na ushauri unaweza ukawa wa ndani na ushauri unaweza ukawa wa nje ambao unaweza akaleta. Ni kama vile naongeaga, nimepata neema kufundisha semina za wachungaji kwenye synod kadha wa kadha. Mimi nawaambiaga ile moja ya kitu ambacho kitakupa discipline na nidhamu unaposimama mbele za watu ni ile kujua kwamba sio wote wanaokusikiza wako bogus. Kwa lazima ujue, uwe na nidhamu kwenye uchaguzi wa maneno. Lakini pia kama Mungu amekupa kiongozi, kuna kondoo wako chini. Jambo la kwanza nawaambiaga, ile kwamba wewe ni mchungaji, ile kwamba wewe ni mwalimu, ile kwamba wewe ni mtume, haina maana wewe ni ng'ombe alafu wewe ni kondoo. Wewe pia ni kondoo. Kwa hiyo ili kanisa liende ni muunganiko wa potential nyingi, ni muunganiko wa utumiaji wa uwezo na zawadi ambazo Mungu ameziweka ndani. Lakini namna mojawapo ambayo wale watu watajiconnect kwako na kile kilichomo ndani yao kije ndani yako na kilete matokeo ndani ya mwili wa Kristo, lazima pia uwe na moyo wa kupokea ushauri. Kitu usichokijua ndicho kinachokumaliza. Kitu ambacho nikisema usichokijua, maana yake kitu ambacho uko gizani nacho. Kwa sababu ignorant, ujinga, ukisoma kwenye original meaning, whether ni Kiebrania au Kigiriki, maana yake ni darkness, giza. Tuko pamoja? Kwa hiyo kitu usichokijua ambacho uko gizani nacho ndicho kitakachokumaliza na ndicho kitakachokutesa. Na ndio maana tunawaambiaga watu kwamba jifunze kuwekeza kwenye maarifa.